Katika shughuli zangu za kila siku naona watoto hao wakubwa kwa wadogo wenye afya bora. Taifa lolote siku zote hujengwa na wenye afya bora.
Karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi cha NHIF ambacho tutaangazia uzinduzi wa mpango wa bima ya afya kwa wakulima uliozinduliwa wilayani Igunga mkoani Tabora. Mpenzi mtazamaji, bila ya kukuchelewesha, naomba tuanze safari hii ya uzinduzi kwa kujionea yaliyojiri.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tangu tumeanza utekelezaji wake tumeona kuna umuhimu sana wa kubuni mbinu mbalimbali, na leo hii tumebuni mbinu ya kutumia benki, na mbele yako umeona wako watumishi wa benki ya TPB wakiongozwa na mkurugenzi mkuu. Hizi zote ni taasisi za umma, zote zinalenga kuwahudumia wananchi hawa hawa. Kwa hiyo tulikaa mezani tukabuni kitu cha pamoja ambacho sasa kitamwezesha mkulima huyu pindi atakapouza, atakapokuwa anafanya marejesho yake kwenye benki, basi awe tayari ana bima ya afya. Kwa benki imekubali kutoa fedha kwa ajili ya wakulima kupata bima ya afya kabla hata ya msimu wa mazao. Kwa hiyo mkulima huyu anaanza kupata huduma za afya kabla ya kupata hata kipato chake. Na kwa taarifa tu, mpaka sasa tayari katika eneo hili, katika kupitia chama cha msingi cha Gembesabo tumeshapata wanachama 439 ambao utawakabidhi kadi kupitia mfumo huu. Benki imeshatulipa hizo fedha, sisi tunazo kadi tumeshatengeneza na tuko tayari kuwahudumia pindi watakapoumwa, kuanzia watakapowakabidhi kadi zao. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, hizo ni habari njema. Tunaanzia hapa Igunga, lakini tutakwenda nchi nzima tukiwa na ushirikiano huo kuhakikisha kwamba hakuna Mtanzania, hakuna mkulima ambaye anaendelea kupata changamoto hii wakati taasisi za serikali zipo.
Nimefarijika sana kuwepo hapa Mwamashimba katika wilaya ya Igunga mkoani Tabora kwenye hafla hii muhimu sana, muhimu sana kwa Watanzania, ambapo tunaenda kuzindua huduma za bima za afya kwa wakulima katika nchi yetu ya Tanzania kwa kushirikiana benki ya TPB pamoja na NHIF ambao ni mfuko wa bima ya afya nchini Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika nchi yetu ya Tanzania asilimia 65, zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania ambao kwa takwimu ni almost milioni 35 ni wakulima, ni watu ambao shughuli zao ni shughuli za kilimo. Kwa maana hiyo, huduma za kiafya ambazo zinawatageti wakulima ni huduma muhimu sana katika kuhakikisha kwamba Watanzania wote popote pale walipo watakuwa na uhakika wa kupata huduma za kiafya pale ambapo watapata matatizo ya kiafya, kwa sababu sisi ni binadamu, matatizo ya kiafya ni sehemu ya ubinadamu wetu. Kwa hiyo ni muhimu sana wananchi wakawa wamejiandaa kabla ya matukio yatakayohitaji fedha hayajafika.
Bima ya afya inatusaidia sana. Hakuna kitu kizuri kama kupata bima ya afya. Maanake ukipata bima ya afya tayari mambo yako yote yatakwenda. Kwa hiyo kitu serikali imetufikiria na kutuona kwamba bima ya afya ni kitu muhimu sana kwetu. Tulipoanza kuja hapa Mwamashimba, tulikuja ilikuwa watu kidogo walikuwa wazito, lakini baadaye walituelewa. Huu hatuwezi kuita ni mkopo. Huu ni serikali imekupa upate matibabu. Fursa hii ni ya maana sana, na kama wale ambao tulikutana nao hapo hakuweza kujiandikisha, leo wenzenu wanapata kadi ya bima ya afya kwa matibabu. Fursa ikikujia, manake hatukuitafuta.
Hii fursa ya bima ya afya imetujia, kwa hiyo tuizingatie na tuwe wepesi kwa kuipokea. Ikiponyoka sifa hii, afya hii au chanzi hiki, fursa hii ndugu yangu hutaipata, badala yake utakuwa unaitafuta.
Mheshimiwa mgeni rasmi ataeleza kwa undani manufaa ya kuwa na bima ya afya na hasa katika kundi hili la wakulima. Lakini kwa kifupi sana, hapa tunaongea habari ya rasilimali afya. Rasilimali afya. Watu tunakumbuka mambo ya fedha, tunakumbuka mambo ya kilimo, tunakumbuka, halafu tunasahau habari ya afya. Kumbe afya ndiyo mtaji mkuu. Mtaji mkuu ili uweze kufanya kazi yoyote ile. Bila afya huwezi ukasoma, bila afya huwezi ukalima, bila afya huwezi kwenda kanisani, bila afya huwezi kuwa mkuu wa wilaya. Sinaona hivi nilivyoshiba shiba nini, na mimi nahudumiwa na NHIF. Ndio maana niko vizuri.
Na mimi niendelee kusema nimefurahi sana kwa hii programu ya bima ya afya. Niwashukuru tena watu wa bima ya afya, niwashukuru tena watu wa benki ya Posta kwa kuona umuhimu wa mkoa wa Tabora wilaya ya Igunga kuja kuanzisha hii programu. Mimi nitawapatia ushirikiano popote pale nitakapokuwa, niwahakikishie nitaendelea kuhamasisha wakulima walio wengi zaidi wajiunge na hii programu ili hatimaye tuendelee kuwa wilaya na mkoa wa mfano kwa taifa la Tanzania katika swala la afya. Tunapoendelea kujenga mkoa wa mfano, lazima kila mtu asimame kwenye nafasi yake. Lazima kila mtu achukue nafasi yake. Wakulima, limeni vizuri sana, limeni pakubwa, na sisi tuhakikishie tutawaletea pembejeo za kisasa ili mlime vizuri. Lakini hili la bima ya afya, mimi niwaombe na nitarudi na nitaendelea kufuatilia. Wakulima wote wa pamba mjiunge, na wakulima wote wa mazao mengine mjiunge kwa hii program, kwa sababu tija yake ni kubwa kwa sasa, lakini na kwa mazingira ambayo ni endelevu.
Nikushukuru sana mkurugenzi wa benki ya Posta kwa sababu kutukopesha, umetuazima. Mimi niseme umetuazima, si ndio jamani wanaushirika eh? Tumeazimwa, hatujakopeshwa. Yaani tumejaliwa mno. Kwa hiyo niwaombe wanaushirika msituangushe. Hiyo mliopewa ioneni kama dhahabu. Kila mmoja akiondoka hapa akamhamasishe mwenzake ajiunge. Na mimi Mheshimiwa mgeni rasmi nikuhakikishie kwa niaba ya wanaushirika, tuko pamoja kuhakikisha wanaushirika wote wanaitumia hii fursa na kuhakikisha kwamba afya zetu zinakaa vizuri ili tuweze kuzalisha na tuweze kuinua uchumi wa mwanaushirika mmoja mmoja, lakini ushirika wa taifa letu kwa ujumla.
Nimefurahishwa na huu mpango ulioletwa wa NHIF pamoja na TPB Bank. Kwanza imemwangalia sana mkulima kwa jicho jingine. Yaani huu mpango unamsababisha hata mtu mwenye kiwango cha chini ana uwezo wa kupata matibabu popote pale nchini Tanzania. Kwa hiyo mpango huu ulioletwa ni mpango mzuri, unamwezesha kila mmoja kupata haki zake za msingi za matibabu. Mtu bila afya hawezi fanya chochote. Mimi niwashukuru sana wajumbe na wadau wote waliohusika katika mpango huu.
Nashukuru kwa hafla hii kwa kushirikiana na wadau wetu wa NHIF pamoja na wadau wa benki ya TPB kwa kutuwezesha wakulima wote nchini kupata huduma ya ushirika afya.
Nani? Nakusikia? Mimi niko Mwanza, nimetokea Tabora, niko Mwanza.
Kwa kweli hii huduma ya ushirika afya itawasaidia wakulima, wakulima wakati, wakulima wadogo wadogo kupata uhakika wa matibabu.
Kazi tumetoka Tabora, tulikuwa na uzinduzi wa bima leo mkulima. Leo tuko Mwanza, ndo tunatoka uzinduzi.
Nashukuru sana serikali ya awamu ya tano kuanzisha huu mpango wa kumhudumia mwanachama mkulima moja moja kuhusu huduma ya afya. Kwa ushirikiano huu wa vyama vikuu vya ushirika NHIF na benki ya TPB ni mzuri sana, kwani utamfanya mkulima awe na imani na utamfanya ajiunge kwa haraka, kwani umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Katika umoja huu tutafanya kitu kiende kwa haraka na tutamhudumia mkulima kama serikali ilivyoamua, ilivyoagiza serikali ya awamu ya tano kumhudumia mkulima awe na afya njema ili aweze kufanya kazi vizuri, aendane na kauli ya baba wa taifa ya Mheshimiwa Rais, hapa kazi tu, bila afya huwezi kufanya kazi.
Mpango huu wa bima ya afya, mimi nimefurahishwa sana, nimewiwa kwa sababu kitu cha kwanza kinachohitajika ni afya kwanza. Unapokuwa na afya kwanza, ndipo unaweza ukazalisha kwa tija, hata kama ni elimu unaipata. Lakini sasa tatizo lililopo, uelewa ni mdogo sana kwa wakulima wetu. Tunahitaji kuweka hamasa ya juu ili kusudi waweze kuelewa huu mpango wa serikali ya awamu ya tano unaoongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Mpenzi mtazamaji, natumai umejionea uzinduzi huu, na lengo kubwa la mfuko ni kuhakikisha wakulima wananufaika na bima ya afya, kwani bila afya njema huwezi kujishughulisha na shughuli za kiuchumi. Hadi kufikia hapa hatuna la ziada. Tuonane kipindi kingine. Kwa maoni na maswali usisite kuwasiliana nasi kwa anwani zifuatazo.
Nikashindwa kulipa gharama za matibabu. Mimi nimejiunga na wewe je? Sasa kwa nini upate tabu? Kwa nini upate shida wakati mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF uko kwa ajili yako?
Atakuwa mteja huyu. Nipo kamili.
Kama kawa.
Unapokuwa mwanachama wa NHIF, siku zote huwa huna wasiwasi na maisha yako, bali unajiamini, huishiwi tabasamu mdomoni kwa sababu maisha yako yako salama na una uhakika na matibabu.
Nikashindwa kulipa gharama za matibabu. Mimi nimejiunga na wewe je? Sasa kwa nini upate tabu? Kwa nini upate shida wakati mfuko wa taifa wa bima ya afya